Ni mcha Mungu kwa sababu ni ndilo jina la Mungu. Anasema mimi ndimi Bwana. Anasema yote atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo tunaona kwamba ni wacha Mungu. Kwa hiyo sio kwamba Ibrahimu alikuwa ameenda kutafuta ukoo wake wa damu yake wanaofanana kabila lake, hapana, alikuwa anatafuta watu wanaolitia jina la Bwana. Kimsingi. Na leo hii Biblia inasema, sina muda wa kwenda huko sana lakini niliguse. Anasema Mungu ametufanya kuwa watu wa damu moja. Unaweza ukatoka hapa ukamoa hata ni mara mia umuoe Muhindi, wewe ni Mswahili wa Tanzania au Mrusi amchae Mungu, ampendaye Mungu kuliko mtu wa kabila yako ambaye mnaongea kilugha kimoja. Amina. Kwa Mungu huyo ni ndugu yako. Yesu alimuuliza akasema ndugu zako na baba yako na mama yako wako nje wanakusubiri, wanataka kuongea. Akasema hapana, ndugu zangu ni hawa. Na mama yangu ni hawa. Hawa ndio tuliozaliwa pamoja kwa sababu hawa tuko kwenye roho moja wa mbinguni, hawa tuko pamoja. Je, Mungu anasema tusiwe moja kimwili? Hapana, tuwe moja, lakini zaidi sana tuwe moja kiroho. Sasa hawa Ibrahimu alikuwa ameenda kutafuta watu wanaolitii jina la Bwana kama yeye. Maana yake kijana, baba, whatever unamtafutia mwanao, mke, mme, usitafute mtu asiyelitia jina la Bwana na asiyempenda Bwana. Hemu nilikuwa niende kwenye hoja za kufunga. Hii nayo sina muda, lakini muda umepita. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 58 mpaka 61, niishie tu hapa, niguse tu kidogo. Anasema tunaona baraka za uzao. Baraka za uzao. Hawa watu walikuwa, tunaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho Mungu anatawala katikati yao, hatawali. Wote, si ndio? Hawa wanao wanasema hili jambo bwana ni la Mungu. Hatuwezi kuzuilia. Sema huku nyuma sio kwamba alisema nenda, hapana. Walisema tutamuita binti tutamuuliza. Sio kwamba leo hii kuna watu pia wanauza mabinti zao, anawaambia nenda kwa fulani. Kiuko uko. Hapana, lazima na binti naye aridhie. Walimuuliza, anasema mimi uko tayari? Anasema niko tayari, nitaenda. Ndicho alichoulizwa akajibu. Lazima kuwepo na ridhaa. Ipo. Lazima. Lakini leo utasikia baba mmoja sika moja binti yake anatafuta mahali wamempa ng'ombe 25. Binti hataki. Sio sahihi. Hata kidogo. Lakini okay, nitasema siku nyingine, ngoja tuende mbele kidogo. Inasema hebu tusome mstari wa 58 na tufungie hapo. Anasema 58, Biblia inasema wakamwita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Ridhaa tumeiona, eh? Lakini twende mstari wa 59, Biblia inasema hoja tunaangalia ni baraka ya uzao, ya uzao. Baraka ya uzao. Utasema inahusu nini? Ngoja niguse kidogo tuione. Anasema mstari wa 59, anasema hivi, ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya au mtumishi wake wa kike na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake, manake wakawaachia waende sasa. Wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu uwe mama wa watoto wawili. Ndicho alichosema. Pana, walisema uwe mama wa 10,000 mara 10,000 nyingi. Yaani walikuwa wanamwambia uzao mkubwa. Leo hii utasikia binti ameolewa lakini wanampa na masharti. Utakapoenda kuolewa angalia. Kisha umeenda shule kwanza. Mambo ya kuzaa tena ni sio. Mungu Biblia inasema ukisoma Zaburi ya 127, Biblia inasema uzao, tazama watoto, anasema ni baraka, ni zao, ni zawadi actually. Biblia inasema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wanadamu wanasema hapana, hiyo sio zawadi. Sasa sijajua kati ya Mungu na wanadamu yupi anatakiwa nini sasa? Mungu. Basi basi. Ukiona una kauli zako hata kama ni nzuri kiasi gani, lakini ukaona zimepishana pishana maneno yaliyoko humu, hebu zibadilishe kama unamwogopa Mungu. That's why. Muda umetoka umepita, hapana.
Hajasema hivyo na nitakuja kufundisha na isha kufundisha lakini nitaigusa tena. Mungu aweza akasema Mungu akishaona Mungu kuna vita alivyogundua kwamba muda ukipita kwa mfano kulikuwa kuna kitu inaitwa Sabato. Mungu anasema hapana, hii Sabato niliweka mpaka wakati atakapokuja Kristo. Baada ya hapo Kristo, mpaka Kristo anasema walimshtaki kwa sababu alikuwa anaivunja Sabato. Mungu anasema sasa muda wa Sabato umeisha, Kristo ameshasimama. Lakini Kristo hakuja kuchukua nafasi ya uzao. Hakuna agano lililokuja kubadilisha ule uzao. No, tunasema kweli. Sababu shule ni matokeo ya wanadamu. Uzae watoto yote ni maneno ya kibinadamu. Okay, unaweza kusema sio dhambi ya moja kwa moja, lakini Biblia inasema jambo lolote ambalo halifanyiki katika imani ni dhambi. Kama humwamini Mungu kama ana uwezo wa kuwalea. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza hapa. Na yote yanatoka katika kweli ya Mungu, sio. Hoja ya mwisho tunaiona kwamba Isaka na Rebeka ni wachumba wema. Kila mtu anatimiza wajibu wake. Tumeona Rebeka alikuwa na vitu vyake anavyotimiza kama mke mchapakazi, mtiifu kwa mume wake na nini na anamheshimu na nini. Lakini tunaona na Isaka, hem tusome mstari ule wa 67, Biblia inasema mstari wa mwisho kabisa, anasema Isaka anachokifanya. Anasema Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake, Sara akamtoa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Enyi waume wapendeni wake. Hivi mke anayekutii, mke mchapakazi, mke mwenye kutimiza wajibu wake, mke bikira, huyu mume ataachaje kumpenda?
Lazima mpende.
Lazima atampenda. Lazima atampenda. Kwa sababu kila mtu wa upendo huondoka baada ya mtu kutoka kwenye zamu yake. Basi. Asiposimama kwenye jukumu alilopewa na kwenye hiyo ndoa. Naweza nikatoa mfano lakini hivi kwa mfano kwenye timu inacheza mpira, nitoe mfano wa duniani ndio watu wanapenda. Labda kina mama mlioko hapa mtaelewa. Akatokea mchezaji mmoja labda ni namba ngapi, hachezi nafasi yake, yani ameshindwa kabisa. Ile timu watakuwa wanampendelea kwamba huyu rafiki yetu lakini hachezi. Si ile timu kwanza itafungwa. Itavurugika. Mchezaji huyu mmoja. Mtu yeyote akishatoka kwenye zamu yake aliyopangiwa na Mungu, ile ndoa, ule mzani utadondoka. Kwa mfano kama huyu alikuwa ndoa ni mtu wa huku na wa huku. Huu mzani ukisha haribika. Kisha haribika, lazima hautapima sawa sawa. Utadondokea huko, utadondokea na kudondoka na kufa. Baba, tunakushukuru kwa rehema na fadhili zako. Asante kwa neno la leo. Tunakushukuru Mungu kwamba umetupa neno refu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 24. Tunakushukuru Kristo, tunaomba maneno haya yasianguke katika mioyo migumu na anguke katika mioyo ya wasikilizaji waumini walioko hapa na hata wanaotufuatilia kutoka mbali, na katimize makusudi yako mfalme, neno lako ni takatifu. Basi bariki watu wako tunapotawanyika na ukatukusanya wakati mwingine kwa jinsi ya kupendeza. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunakupokea. Amen.